Ni sehemu ya faida zinazotokana na miti. Hutumika kutunza kumbukumbu na kuwapa maarifa watoto. Wasemaji walisema, mali bila daftari hupotea bila ya habari. Hii ni Karatasi.
Teacher. Hilo ndo jambo ambalo mimi nilikuwa ninaongea nalo siku zote. Kwa sababu mimi nishatembea karibia shule 38. Kila shule ananiambia behave to belong, belong with us. Mwanangu mimi anapata marks nyingi kwa sababu kama anapata 25 kwa 50 kuna ubaya gani? Wanasema hazitoshi marks hizo. Haya, kuna sehemu nikaenda mwanangu ana 30 ya 50 amekataa. So what's the meaning like that? Mjomba wake ana gereji Temeke, nampeleka Temeke pale akachukue ujuzi wa magari mara 100 au akasomea hata umeme wa magari, kwa sababu Monday, Tuesday, Saturday kuna siku imezidika hapo. Bora nimpeleke tu shule nani utoto gereji, yeye aende kwa mjomba wake basi.
Mzee,
Short and clear. Mimi mambo mengine sitaki tena. Nimechoka, nimechoka. Mtoto siwezi kumpeleka Max.
jirani, samahani, unapiga kelele lakini ni hapa ni kwangu na nimekusikia. Kwani shida ni nini?
No, naomba unisamehe kama kuna mgonjwa bwana, naomba unisamehe ndugu yangu.
Hakuna mgonjwa, ila nimehuzunika kukuona. Kwa nini unapiga kelele, unabwata mambo ya shule na mtoto anasoma kwani?
Shule hizi bwana ninazompeleka kwa mtoto anasema marks zake hazijatimia. Kuna sehemu napeleka napata 30 hadi 50. Kuna sehemu kama kiwanja changu 50 kwa 50 ndo nataka wao. Sasa mimi 50 kwa 50 mtoto wangu huyu na ukijumlisha na maisha yetu ya kibongo haya yana confuse. Mtoto tikiti kwa Kiingereza inaitwaje?
Watermelon.
Umeona? Mtoto yuko perfected, the very strong, lakini sasa nashangaa.
Nilichogundua ni kwamba shule uliompeleka wewe ndio tatizo.
Kivipi?
Ngoja unajua wazazi nyinyi mnakalili. Mfano mtoto huyu umempeleka shule hiyo, kwa nini usimpeleke shule moja ipo hapa nani Mikwambe hapa inaitwa Alhekima?
Asa mikwa mimi nimpeleka Kokwa. Nimempeleka Kokwa mara tatu mtoto, nimelipa milioni 2.5 miaka 4.
Alhekima iko pale Kigamboni, umenielewa? Hiyo Alhekima Boys nikimwangalia Kigamboni pale Mikwambe, hiyo hiyo baba, umo umo ndio kwenyewe.
We Kigamboni? Nje ya Kibada unapitia Kongowe, sijui Mwembe Mtengu, sijui na nini.
Sasa mtoto wako basi mtoto wako huyu nikimwangalia mwanao namuona kabisa mtume amepaki hapa.
Ii, sina kiwanja pale 150 kwa 50. Ndio huyu upande wa juzuu. Nashukuru nahangaika na huku tu. Huyu shule huyu nani kidogo ipo. Yuko nani sasa hivi yuko Alkalia.
Alikalia tu malikalia naipata hiyo. Sasa nikutane baba, kama utampeleka pale mtoto wako Alhekima, maana yake pale wanachukua hizo hizo maksi zake.
Ndio.
Lakini hizi shule nyingine zinataka mtoto awe tayari ameshatengenezwa huko na kiwanja kingine kisichojulikana ili wapate sifa. Lakini Alhekima
Sasa nimeelewa, kumbe wao wanataka kitonga.
mmomonyoko wa ardhi.
Sasa baba nimekutosha.
Lakini sasa na nikujazia la ziada, mtoto ukimpeleka pale Alhekima, kuna watoto pale wanakwenda wanajua juzu ama, yani anajua alhamdu tu, lakini anatoka pale ana msaafu juzu 30.
Baba umefeli. Sikiliza shehe, sio juzu amma.
Ni juzu nini?
Sura naba, usituone hivi. Tunatafuta tu shule, Kiarabu kipo hapa.
Basi surati Naba kama mtoto Naba umesema yuko Marekani tu akipita pale anatoka na msaafu wake moja kwa moja.
Sio naba naba. Mwanangu, twende ukachukue elimu 777, twende.
Yaani wewe kumbe ulikuwa hujui.
Jirani, asante Mungu asikuweke tu uwe.
Nife.
Hapana, uwe mkubwa.
Nikuwe mrefu.
Al-Hikma Boys Secondary School ni shule ya bweni na ni ya wavulana pekee. Inawatangazia nafasi za kujiunga na masomo kwa muhula wa mwaka 2026. Shule inafundisha masomo yote ikiwemo elimu ya dini ya Kiislamu pamoja na kuhifadhisha Quran tukufu. Shule ipo Kigamboni Mikwambe. Ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu tatu. Mlete mwanao sasa apate elimu na malezi bora ya kiroho. Al-Hikma Schools, never lose hope.